Ya mfuriko na mengine mengi.
Tulioipa kipaumbele kwenye Shajara ya Redio Jangwani.
Kundi la kina mama katika eneo la Loiyangalani laendeleza mikakati ya kuhubiri na kudumisha amani katika eneo hilo. Polisi wanasa washukiwa wawili na ambao wanaaminika kuhusika na mauaji ya mwanariadha Benjamin Kiplagat. Na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku atoa onyo kali kwa wafanyikazi wazembe wa kaunti yake. Kimataifa, kiongozi wa RSF kutoka Sudan Kusini, kutoka Sudan afanya ziara ya kikanda. Na michezoni, dirisha la uhamisho la mwezi Januari lafunguliwa rasmi hii leo. Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji, matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, hujambo na karibu ndani ya Shajara ya Redio Jangwani awamu ya saa 7 siku ya kwanza ya mwezi Januari mwaka wa 2024. Natumai unazidi kuwa na mwaka mpya bora. Jina langu ni Isaac Waihenya.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Kumbuka unaweza ukafuatilia matangazo haya live kupitia wavuti wetu www.radiojangwani.com. Karibu ni kujuze. Kundi moja la kina mama katika eneo la Loiyangalani limeamua kulipa kipaumbele swala la kuhubiri na kudumisha amani katika eneo hilo. Wakizungumza na Shajara ya Redio Jangwani, akina mama hao wametaja kuwa ni sharti wakazi wote wawe ange ili kuripoti mtu yeyote na ambaye analeta uhasama baina ya jamii zinazoishi katika eneo la Loiyangalani. Hata hivyo, ameeleza kwamba kutokuwepo na amani ndiyo chanzo cha kudorora kwa maendeleo katika eneo hilo, na hivyo kuwashauri akina mama wenzao kukumbatia wito wa amani.
Victim ya ukosefu wa amani Loiyangalani the year 2018, wakati nilipoteza vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeng'ang'ana kufanya kwa muda mrefu huko na Uitoro, wakati nilichomewa kambi, nyumba yenye nimejenga karibu na shilingi 200,000. Kutokuwa na amani ni kama kutokuwa na kila kitu Loiyangalani, kwa sababu hakuna kitu tutafanya.
Sisi tunataka amani kabisa, sababu sisi tumeathirika sana.
Sisi tunapatiana lawama sababu ya mtu mmoja. Saa hiyo mtu ana kabila, si Mturkana na si Msamburu na si Mrendile. Katikati sasa ndio hiyo mtu iko na anakuja kuchochea sisi, sisi tupikane, sisi tumalizane na yeye, hakuna ukabila iko. Lakini sisi tukataa ukabila yake ile yeye anataka kupatia sisi, tukae sisi pamoja, sisi tuweke yeye huko nyuma, sisi tutakaa na amani yetu kawaida kama zamani.
Tafadhalini na kina mama, tafuteni amani na kijana yetu. Tafadhalini, mimi nasikia uchungu kama Loiyangalani hakuna amani. Kama baba yangu angekuja nyumbani yangu kitafuta chakula, mimi hatuwezi enda. Tafadhalini.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba tathmini ya wizara yake inaonyesha kwamba vitisho vilivyokabili Wakenya mwaka 2023 vitasalia mwaka huu wa 2024. Kwenye taarifa ya kutamatisha mwaka iliyotolewa na wizara hiyo kupitia akaunti zake za mtandao ya kijamii, Kindiki alitaja ugaidi, ujambazi, mihadarati, ufisadi, vurugu, mashambulizi ya mitandao na mabadiliko ya tabia nchi kuwa vitisho vikuu vya mwaka jana, huku akiutaja mwaka huo kuwa mgumu zaidi. Kindiki amesema kwamba wizara yake imejitolea kikamilifu kuhakikisha usalama wa wananchi mwaka huu mpya wa 2024.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ametoa onyo kali kwa wafanyikazi wazembe kwenye kaunti yake. Akizungumza na vyombo vya habari, gavana Ole Lenku amesema kuwa serikali yake haitaruhusu wafanyikazi wa kaunti kulaza damu na badala yake kuwataka wawajibike ili kusaidia serikali kutekeleza mikakati iliyowekwa kwa ajili ya maendeleo. Aidha, gavana Ole Lenku amesema kuwa tayari mipango mbalimbali imewekwa huku serikali ya kaunti ikilenga kutumia mwaka huu wa 2024 kutekeleza mipango hiyo, na sasa ni sharti kila mfanyikazi awajibike na kushiriki katika mipango hiyo ya maendeleo.
Kama Kajiado Kaunti hatuna deni na mishahara ya wafanyikazi wetu, na kwa hivyo nao pia vile vile tumejitolea kama serikali kuhakikisha kwamba wao pia wametunzwa katika hali hiyo. Ni wajibu yao pia wahakikishe kwamba wametoa huduma kwa wananchi inayoridhisha na inayoambatana na ono tumeweka na ambayo imekubalika na wananchi kwamba hiyo ndio itabadilisha maisha ya wananchi. Kama vile serikali imetutunza na sisi tutunze raia wetu. Kwa hivyo basi, wewe ambaye umebahatika kupata nafasi kuajiriwa kaunti na kaunti haijachelewesha mshahara siku yako hata moja, na wewe usicheleweshe huduma kwa mwananchi. Mawaziri na chief officers have firm instructions kwamba kila mmoja wetu, kila mfanyikazi wetu afanye kazi yake.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na polisi mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wamewanasa washukiwa wawili na ambao wanaaminika kuhusika na mauaji ya mwanariadha Benjamin Kiplagat na ambaye alipatikana amedungwa na kisu shingoni hiyo jana kwenye mtaa wa Kimumu katika ni taarifa unaozidi kuisikiliza kutoka Radio Jangwani, kituo bora kaskazini mwa nchi kinachokutangazia kwa masafa ya 106.3 FM kutoka hapa mjini Marsabit. Basi kusikiliza taarifa zetu moja kwa moja, tembelea wavuti wetu www.radiojangwani.com au tutafute kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook at Radio Jangwani 106.3 FM, kwenye Twitter at Jangwani 106 na kwenye YouTube ni Radio Jangwani. Na punga unyunyu nikirejea habari za kimataifa na vile vile za spoti.
Wajua filamu ghali duniani kuwahi kutengenezwa mwanzo ilikuwa Pirates of the Caribbean ambayo iligharimu dola milioni 378 kuiunda, sawa na shilingi bilioni 53.7 za Kenya.
Karibu tena. Nje ya mipaka ya Kenya ni kwamba kwa mara ya kwanza tangu kuzuka kwa mapigano yaliyodumu kwa zaidi ya miezi 8 baina ya jeshi la Sudan na kundi la wanamgambo la RSF, kiongozi wa kundi hilo amefanya ziara nje ya Sudan. Kiongozi wa kundi hilo Mohamed Hamdan Daglo amefanya ziara ya kikanda nje ya taifa hilo ambapo amezitembelea Djibouti, Ethiopia pamoja na Uganda. Ziara ya kiongozi huyo imekuja wakati ambao wanadiplomasia mbalimbali wapo katika juhudi za mazungumzo baina yake, mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan na viongozi wengine wa Sudan. Majenerali hao wanahasimiana na hawajawahi kukutana ana kwa ana tangu kuzuka kwa mzozo nchini humo uliopelekea vifo vya watu zaidi ya 12,000 na mamilioni kuyahama makazi yao. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani ukijulikana kama Twitter, Daglo ameandika kuwa alizungumza na rais wa Djibouti Ismail Omar Guelleh na kumweleza dhamira yao ya kutaka kumaliza mzozo huo uliopelekea mateso kwa watu wa taifa la Sudan.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na hatimaye michuano ya kuwania kombe la ligi kuu nchini Uingereza ilisakatwa hiyo jana, huku mechi mbili zikigaragazwa. Klabu ya Fulham ilipata ushindi nyumbani kwao wa jumla ya magoli 2-1 dhidi ya klabu ya Arsenali. Arsenali walikuwa wa kwanza kucheka na wavu kupitia mchezaji Bukayo Saka kunako dakika ya 5 kabla ya mchezaji Raul Jimenez kusawazisha kunako dakika 29. Hata hivyo, katika kipindi cha pili mchezaji De Cordova Reid aliipa timu ya Fulham uongozi kunako dakika ya 60 na vile vile ushindi wa mechi hiyo na kuzoa alama tatu muhimu. Katika mechi nyingine iliyopigwa hiyo jana, Tottenham Hotspur iliilaza timu ya Bournemouth jumla ya magoli 3 bila jibu. Mechi hizo zinatarajiwa kuendelea hii leo, huku mechi moja ikiratibiwa kugaragazwa mida ya saa 5 usiku. Viongozi wa ligi Liverpool wanatarajia kumenyana na klabu ya Newcastle itimiapo mida ya saa 5, mechi itakayopigwa katika uga wa Liverpool wa Anfield. Hadi kufikia sasa bado klabu ya Liverpool inaongoza jedwali kwa alama 42 baada ya mechi 19, ikifuatwa na Aston Villa kwa alama 42. Hata hivyo, Manchester City ni ya tatu kwa alama 40, Arsenal ikiwa ya nne kwa alama 40, huku Tottenham Hotspur ikifunga tano bora kwa alama 39. Manchester United imelala katika nafasi ya saba kwa alama 31, huku Chelsea ikiwa katika nafasi ya 10 kwa alama 28.
Radio Jangwani 106.3 FM, Gumu ya faraja.
Na hatimaye ni kwamba dirisha la uhamisho la mwezi Januari limefunguliwa rasmi hii leo, huku vilabu mbalimbali barani Ulaya vikitarajiwa kuwasajili wachezaji. Hata hivyo, tayari kuna vilabu na ambavyo vimeanza kununua na kuuza wachezaji. Tayari klabu ya Manchester City imekamilisha uhamisho wa mchezaji Claudio Echeverri. Mchezaji huyo kutoka klabu ya River Plate ametia sahihi kandarasi na timu ya Manchester City. Hata hivyo, wengine na ambao wanazidi kumezwa mate ni kwamba klabu ya Olympiacos imetaja kwamba inammezea mate mchezaji Danjuma na ambaye anagaragaza dimba na klabu ya Everton. Danjuma hajakuwa na msimu bora tangu alipogura klabu ya Villarreal kuelekea.